Baada ya maelezo haya, kama tulivyotangulia katika wiki iliyopita, yule mwizi Tuuma baada ya kugundulika kuwa yeye ni mwizi, haraba ila Makka, alikimbilia Makka, wartadda anil islami, akauacha Uislamu, na kule Maka akakutoboa ukuta kwa madhumuni aende kuiba ndani ya nyumba hiyo. Ukuta ukakatika ukamfunika akafa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya, waman yushaqiqi rasula, na mtu atakayekwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume, hili haramu, hili tekeleza, hili liepuke, yeye akenda kinyume. Waman yushaqiqi rasula, na mtu atakayekwenda kinyume na Bwana Mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya kumbainikia mtu huyo uongofu, wayattabi'u ghaira sabili lmu'minina, akaamua kufuata sio njia wanayofuata na kupita waumini. Allah anasema nuwallihi, tutamuongoza au tutamuachilia matawalla, kwenda kule aliko kuchagua yeye mwenyewe. Kile alichokichagua mwenyewe tutamuachie ayoyome nacho. Wanusilihi jahannam, lakini mwisho wake tutamuingiza motoni. Kwa hivyo Tuuma, kwa kuwa amekwenda katika irtadi akatoka katika Uislamu, sisi tumemuachia aende kule alikotaka, lakini aelewe hatimaye yeye min ashabil janna. Katika maelezo ya aya hii, tafsiri za wana wazuoni zimekunjua maelezo hapa kwamba mtu baada ya Uislamu umekuja, unamwambia hili halifai, usiimbe haramu, usicheze magoma haitakiwi, usilewe hakubali, usicheze kamari haachi. Ikawa yeye anakwenda huko hali ya kuwa anajua hivi vimeharamishwa. Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, alikoelekea na sisi tutamuacha ayoyome huko anakokutaka. Lakini kuitwa kwake malkia wa mipasho, kuitwa kwake ameshinda ile tatu mzuka, kuitwa kwake kwamba yeye amekuwa mkubwa katika taasisi fulani, pamoja na kwamba watu wote wanamlalamikia huyu ni mtu mbaya, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuacha aelekee anakoelekea, lakini wanusilihi jahannam, huyo mtu tutamfikisha motoni. Ai man yukhalifu amra rasuli, mtu atakaye kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume, hili Mtume kalikataza, akenda naye kinyume, fima jaa bihi, kwa yale yote ambayo Mtume amekuja kwa ajili ya hayo, anillahi, yakitoka mbele za Allah, min baadi ma dhahara lahu alhaqu, baada ya kudhihiri kwa huyo mtu ukweli juu ya Qur'ani, ukweli juu ya Uislamu, ukweli juu ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, bil muujizati, kwa dalili mbalimbali. Wayattabi'u ghaira sabili lmu'minina, akaamua kupita, akaamua kufuata njia ambayo hawafuati waumini wapenzi wa Allah. Ai yaslak, akapita tariqa ghairi tariqi lmu'minina, njia sio wanayopita waumini. Wayattabi'u minhajan ghaira minhajihim, akafata miongozo sio miongozo ya Waislamu.
Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, wa nuslihi jahannam, lakini huyo tutamtia motoni. Aina turukuhu, tunamuacha mwanadamu huyo, ma ikhtiyarihi, tunamuacha aishi na kile alichokichagua yeye mwenyewe, alfasida, ambacho ni kibaya kilichokwenda kinyume na amri zetu, lakini hatutamuacha. Wanudkhiluhu jahannama uqubatan lahu, tutamtia katika jahannam ikiwa ni adhabu yake. Wasaati maswira, na marejeo mabaya kabisa mtu siku ya Kiyama kurejea akawa amefika katika moto wa jahannam. Wasaati maswira, ay wasaati jahannamu marji'an lahum, marejeo mabaya kwao kurejea motoni. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah tabaraka wa taala hatomsamehe mtu ambaye ataondoka katika dunia hali ya kuwa ni mshirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe yule atakayeondoka katika dunia hali ya kuwa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika, lakini Allah tabaraka wa taala anaweza akasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ya kishirikina, tena liman yashau, kwa ambaye Allah atataka kumsamehe. Lakini dhambi ya ushirikina mtu akifanayo dhambi hiyo Mwenyezi Mungu hamsamehi, na kwamba mshirikina yoyote ajitambue na ajielewe kwamba yeye min ashabi nar, kama atakufa na ushirikina wake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, ay la yaghfiru dhanba shirki, hasamehi Mungu dhambi za ushirikina. Wa yaghfiru ma dunahu minadhunubi, anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina, liman yuridu, kwa yule ambaye Allah atataka. Wa man yushriku billahi, na mtu yoyote ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa aina yoyote ya shirki, faqad dhalla dhalalan baida, huyo mtu amepotea upoteaji wa mbali mno. Mtu atakayekuwa mshirikina amepotea upoteaji wa mbali mno. Shirki ni kitu kibaya sana. Ajitahidi mwanadamu, ajitahidi mwanadamu kuikimbia dhambi ya shirki. Shirki Mwenyezi Mungu hayuko tayari kumsamehe atakayekufa na dhambi ya shirki. Hayo ndiyo maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Suratul Baqara kule Mwenyezi Mungu anatusimulia watu na ushirikina wao, anasema wa minan nasi, miongoni mwa watu, man, wako watu ambao kwamba yatakhidhu min duni llahi andada, wanajifanyia kinyume na Allah waungu chungu nzima. Wengine waungu wao wanadamu wenzi wao, kwa sababu tu ni mkubwa katika kitengo chake cha kazi. Kwa hivyo amri yoyote atakayoitoa, hata kama Mwenyezi Mungu amri ile airidhii, kwa sababu tu ameitoa mkubwa wa kazi, yeye anaitekeleza. Inafika mahala kwamba huyu aliyo chini, yule aliye juu anakuwa ndiyo muabudiwa wake, anamtii kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu hataki ayatii kutoka kwa yule mkubwa wake. Hiyo ni shirki. Kuna washirikina wengine Sio wa kwenda kuabudu mizimu, wanaabudu matamanio yao ya nafsi. Zile nafsi zao, kile inachokitaka ndio wao wanafanya kila liwezekanalo ili kile wanachokitaka nafsi zao waweze kuzitekelezea. Kwa mfano, nafsi yake ikamueleza bibi fulani, kwa uzuri kama ule haiwezekani kwa kijana kama wewe, yule kijana usiwe pamoja naye, manake kijana yule si wa kawaida. Yeye akaitii nafsi yake kwenda kufanya uchafu na yule mwanamke. Huyu itakhadha ilahahu hawahu, matamanio yake ya nafsi amemfanya kuwa ndiyo Mungu anamtii. Kwa hivyo watu wasidhanie ushirikina mpaka kwenda katika vibanda tu, ushirikina mpaka kwenda kuabudu mizimu tu, ushirikina mpaka kwenda kupiga mabao tu, ushirikina labda kuvaa mahirizi yaliyoandikwa majina ya mashetani. Watu wakadhani ushirikina ni huo tu. Ushirikina hata kuitii nafsi yako katika maasi, huo tayari ni ushirikina. Ndio Mungu anasema araaita, ebu nipe habari Muhammad, manittakhadha ilahahu hawahu. Kuna watu wanafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake. Nafsi inamwambia fanya jambo fulani la maasi, anaitii kwa kwenda kutekeleza lile. Basi kuna watu sasa wanawafanya mabosi wao makazini kuwa ni waungu watu, hata kama jambo analoamrishwa ili nenda ukalitekeleze, anajua ili ni la haramu, lakini anasema nitafanyaje, mimi niko kazini. Hakuna nafasi hiyo. Mtume anatuambia la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati lkhaliqi, hakuna haki ya kumtii mwanadamu mwenzako wakati huo huo unamtii yeye, unamuasi muumba wako, haiwezekani. Tumefahamiana? Ndiyo Mwenyezi Mungu anatupa taarifa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau wa man yushriki billahi, na mtu yoyote ambaye atamshirikisha Allah faqad dhalla dhalalan baida, huyo atakuwa amepotea upoteaji wa mbali. Na ndiyo tulikuwa tunasema katika surati al-Baqara, pamoja na yote haya anayoyasema Allah hapa, lakini katika Al-Baqara anatuambia wa minan nasi, miongoni mwa watu bado wapo akina nani? Man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna watu wanajifanyia kinyume na Allah waungu tele, yuhibbunahum, hao wenyewe wanawapenda, wanawatukuza, wanawaheshimu, wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya waungu wao hao. Kahubbillahi, wanawapenda hao kama mapenzi anayostahiki apendwe Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema walladhina amanu, wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda zaidi Allah, iwe wakati wa jua, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa njaa, iwe wakati wa neema. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah, hawatetereki wakamwacha Allah wakati wowote. Lakini hawa mashirikina hawa, ikiwa njaa imewazidi, sanamu lenyewe kama walilitengeneza la tende wanalila kwanza, alafu wakisha kufika safari njaa imepungua, ndio wanamtengenezea tena mkono. Yeye Mungu hawezi hata kusema unaniachaje kibutu. Umefahamu eh? Tayib. Allah anaendelea kutusomesha, in yad'una, Hao wasioabudu Allah, hao wasiompwekesha Allah, hawana wanachokiabudu min dunihi, kinyume na Allah anayestahiki kuabudiwa, illa inatha, isipokuwa wanaabudu vitu ambavyo wamevipa majina ya kike. Anatuambia hivyo, in yaduuna, hawana wanachokiabudu min dunihi, kinyume na Allah ambaye ndio anastahiki kuabudiwa, illa inatha, isipokuwa wanaabudu vitu wamevipa majina ya kike. Ai ma yaduuna haulai lmushrikuna, hawana wanavyoviomba, wama yaabuduna, na hawana wanavyoviabudu min duni llahi illa authana, isipokuwa masanamu, samuha biasmail inathi, hivyo vitu hivyo ayo masanamu wameyaita kwa majina ya kike kama nini? Allata. Hili wamelitohoa katika jina la Allah. Allah ni mudhakkar, wao sanamu lao wakaliita Allata kwa maana ya Mungu mke. Lakini vile vile kuna jina jengine Waluzza, ili Uzza wamelitohoa katika jina la Mwenyezi Mungu ambalo lina ile mudhakkar ambalo ni jina gani? Al-Aziz. Al-Aziz wao wakalitohoa wakasema Al-Uzza, Mungu mwanamke. Lakini jina jengine ambalo wamelitohoa, kuna neno jina la Mungu linaitwa Al-Mannan. Al-Mannan hili ni mudhakkar, wao wakalitohoa wakamwita sanamu wakasema Almanat. Manata. Manata wamelitohoa kutoka katika Almannan. Kwa hivyo Manata ni jina la Mungu mke. Sasa ndiyo Mungu anasema kwa kumwacha Allah kumwabudu, wanaabudu vitu ambavyo wao wenyewe wamevita majina ya kike. Tumefahamiana eh? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Najmi anasema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumu dhakaru wa lahul untha ila qawlihi in hiya illa asma'un sammaitumuha. Akina Manata, akina Uza na wengine hawakuwa masanamu hayo illa asmaun, isipokuwa ni majina, sammaitumuha, mmeyaita nyinyi, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu eh? Ma anzala Allahu biha min sultan, Mungu hakuteremsha dalili na hoja kwamba Manata anastahiki kuabudiwa. Aya zikaendelea katika Suratu Najmi, akaendelea kusema Allah, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, wale wasioiamini siku ya Kiyama, la yusammuna almalaikata tasmiyata aluntha, ndio wanawaita malaika pia majina ya kike. Wama lahum bihi min ilmi, lakini wao katika hilo wanalolifanya hawana ilmu nalo. In yattabiuna illa dhanna, hawana wanachokifata isipokuwa wanaongozwa na dhana. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, dhanna haimfikishi mtu katika ukweli. Kwa maana hiyo, fa'aridhu amman tawalla an dhikrina, mpuuzilie kwa mbali yule ambaye ameamua kuipa mgongo dhikri yetu, Qur'ani yetu, Mafunzo yetu, makatazo yetu, maelekezo yetu, akaamua kuyapa mgongo, mpuuzilie kwa mbali. Anatuambia hivyo Subhana, fa'aridhu amman tawalla an dhikrina, akaacha mawaidha yetu, walam yurid, ikawa hana anachokitaka yeye illa alhayata dunya, isipokuwa yeye akili zake anaiangalia dunia tu, yuko tayari kufanya lolote. Kama kuua yuko tayari auwe, kama kunyang'anya yuko tayari anyang'anye, kama kusema uongo yuko tayari aseme uongo, kwa sababu yeye anaiangalia sana dunia. Allah anasema wakati mwingine musiwalaumu watu hao, dhalika mablaghuhum minal ilmi, ilmu walizosoma ndio zinazowafahamisha kwamba ili elimu yako iwe umepata mafanikio nayo lazima uenjoy katika dunia. Kwa hivyo ikiwa kuiba uibe, ikiwa kuongeza sifuri uongeze. Kwa sababu gani? Dhalika mablaghuhum minal ilmi, ilmu yao hapo ndipo ilipofika, sio ilmu ya kumwogopa Allah. Shafahamu eh? Kuna watu ilmu zao walizosoma ni kuiangalia dunia, hana ilmu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Hebu rudi katika ile Suratul Maida, wakati tulipokuwa tumesoma Suratul Maida tulifika kwa watoto wawili wa mzee Adamu alayhi salam, Habil na Qabil. Habil na Qabil walikuwa mapacha, kila mmoja na dada yake pacha wake. Kwa utaratibu wa sheria za wakati huo ilikuwa kila mmoja amuoe pacha wa mwenzake, lakini Qabil ikawa hakukubaliana na hilo, akasema dada yangu siko tayari aolewe na Habil. Mzee wao Adam akawambia, basi msigombane, toeni sadaka kila mmoja wenu, yule ambaye sadaka yake itakubaliwa atakuwa ndio yuko katika haki. Wakatoa sadaka. Sadaka ya Qabil akatoa nafaka mbovu mbaya, sadaka ya Habil akatoa kondoo. Mwenyezi Mungu akateremsha moto ukaja ukala ile sadaka ya Habil. Baada ya kuona Qabil kwamba yeye hakufanikiwa, alimwambia ndugu yake, la akotulannaka, wallahi sitatoa nafasi kwamba wewe umuoe dada yangu. Kwa nini? Hana hofu, yeye anachotaka ni nini? Ni dunia tu. La akotulannaka, ntakuua. Anasema Kabil kumwambia ndugu yake, nitakuua, sitakuacha umuoe ndugu yangu hata kidogo. Basi Habil alimwambia ndugu yake, ninapopataka, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, sababu ya kuwa sadaka yako haikukubaliwa kwa sababu wewe huna ucha Mungu, unaiangalia dunia, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Alafu akaendelea akamwambia, la imbasatta ilayya yadaka litakotulani, kama utakunjua mkono wako kwa madhumuni uniue mimi, ma ana bibasitin yadi ya ilaika, mkono wangu mimi sitaunyanyua kuuelekeza kwako, liakotulaka, kwa madhumuni ni kuue. Kinachonizuia sio sina nguvu. Na inasemekana Habil alikuwa ndio mwenye uwezo na nguvu zaidi za kuweza kumpiga Kabil, lakini anamwambia mimi siwezi kunyanyua mkono wangu kuuelekeza kwako ni kuue. Kwa sababu gani? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Hili neno inni akhafu Allaha rabbal alamin, inawezekana ofisi pako zinapita pesa za serikali, eh? Pesa za wananchi, serikali ni wananchi, Lakini wewe ukasema sitanyanyua mkono wangu kudokoa. Kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kapita mtoto wa kike, akili zako zote zimevurugika, lakini ukasema inni akhafu Allaha rabbal alamin. Unafanya naye kazi ofisi moja, mtoto wa kike, na anakuja ameshajiharibu, lakini unamwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin. Uko katika kitengo cha kuwaadhibu watu, lakini unasema kwa nini huyu ni muadhibu? Kosa lake hasa ni lipi? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Neno hili linatakiwa kila mmoja wetu liwe limemtawala katika moyo wake. Likitawala neno hili, nchi itasonga mbele, amani itapatikana. Lakini kama halimo hili, kama alivyokuwa Kabil baada ya kumkosa yule dada aliyotaka amuoe, alimwambia ndugu yake la aktulannaka, maana yake bora tukose sote. Tumefahamiana eh?